Na binadamu hawataki maisha ya watoto wenzao. Wanaweza akamwona mtu kumchukia tu bila sababu, wakamtuma mahali kama hivyo, anaweza akakuita tu, Kamiko, njoo baba, njoo, akakuchekea chekea vile, akakushika mkono, salamu mwanangu, salamu, nenda sehemu fulani kanunulie nyama. Wewe unakwenda, hela iko wapi? Si una hela mfukoni wewe, nenda tu. Na kweli ukiangalia una hela, basi kweli unakwenda kununua kwa hela yako.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwa lile zoezi nimefeli, lakini nikaona hata mwanaume ashindwi. Yaani ina maana tu mimi vita kupigana kidogo tu nirudishe majeshi nyuma, nikaona hapana. Nimetoka moja kwa moja nikaenda kwa mganga. Yaani hapa ninavyoongea na wewe nimetokea kwa mganga hapa.
Umeenda tena?
Nimeenda tena.
Na akakupa dawa nyingine.
Kanipa dawa nyingine, lakini dawa alonipa kama nitafeli hiyo, hakuna jambo lolote nitakaloliweza mimi duniani. Dawa alonipa hiyo, umeona?
Ehe, ili sharti yake ni nini ndugu yangu?
Sharti lake bwana, mimi natakiwa niende pale nyumbani pale. Nikienda pale nyumbani pale kwenye kizingiti pale, Mlangoni chini pale.
Pale mlangoni katikati.
Natakiwa nichimbe, nikishachimba nifukie, ninuie yote ninayozungumza. Nikishanuia nifukie, nikishafukia sasa sitakiwi mimi kutambuka kuingia ndani mpaka aanze yeye. Kwa hiyo akitambuka tu zoezi limeisha. Ila mimi sasa nitakapofukia nikisema nitambuke mimi nimeharibu sharti, ndio sharti lilobakia sasa hivi.
Sasa yes, yuko nyumbani sasa hivi, sasa unawekaje na yuko ndani?
Mimi binafsi nitaenda au nitazugazuga hapa baadaye nitakaenda. Yaani mimi nitaweka muda wote ambao itakuwa ametoka hapa ndio mimi nitaweza.
Kweli, maana yule kukaa nyumbani muda wote hawezi. Kwa hiyo yani wewe una nusu saa, lisali moja hivi mtaani unazikuta hayupo. Hayo hilo ndugu yangu, hilo sasa ushindwe wewe. Kwa sababu mimi ninachopambania ni kwamba ndoa yako ikae salama. Na yeye pia ataenjoy. Sijui unaelewa. Kwa hiyo ile swala ndugu yangu, wewe hebu nenda kakazi. Yaani ile sasa usibugi popote. Yaani ile mwanangu kuwa makini. Yaani akili yako irudishe kwenye mchezo, hakikisha ukosei hata kimoja.
Yaani mimi sniper, yaani nakaa napiga risasi nimejua hiyo Na adui yupo wapi?
moja. Kule.
Nikifanya kacha.
Yes. Nuru imerudi. Yaani naona kabisa hii nuru yako unaenda kufanikiwa. Oya wai. Wai ukaweka hayo mambo.
Na kufunga binyamlali usikanyage nyumbani kwangu. Mimi na mzee kama tumeshamalizana, sitaki kuwasama tena. Na kufunga mambo yako malize mwenyewe huko huko, na huku kwangu usikanyage tena.
Shikamoo baba.
Marhaba za leo.
Salama.
Shikamoo. Marhaba za leo. Ah, Kiduku. Vipi mwanangu? Karibu sana.
Baba yangu mzee Kama.
Naam.
Mimi naitwa Omiko, ni mzaliwa wa hichi kijiji.
Ndio.
Na huyu hapo unayemuona ni ndugu yangu anaitwa Kiduku. Kuna jambo alilifanya ambalo sio la kiungwana, ila sio kwa akili yake. Nadhani unamjua Binyamlali wa pale nyuma pale.
Nafahamu.
Sasa huyu alishindwa kuhimili vitisho vya yule bibi, akatumwa kitu ambacho hakikuwa sawa kwa upande wake.
Sawa.
Alitumwa kipande cha sanda na alikukuta kwa bahati nzuri we mwenyewe, ila alipofika nyumbani alijiuliza sana hili jambo alilolifanya kwako, akaona kabisa hayuko salama. Kwa akanifuata mimi akanielezea kila kitu, na mimi nikaona jambo hili ni zito, kwa sababu kitu alichokifanya hakikuwa cha kiungwana. Lengo la kuja hapa mzee wangu ni kumwombea msamaha na utusamehe kwa ujumla, kwa sababu mimi huyu ni ndugu yangu. Chochote kitakachomkuta na maana hata mimi nitahusika, yani kwamba nitakuwa namhangaikia mimi.
Sawa.
Kwa hiyo tunaomba utusamehe mzee wangu kwa niaba yake na mimi pia.
Mzee Kama, mimi naomba unisamehe sana. Mimi sio kwamba sikutaka kukataa kuja kuchukua kile kipande cha sanda, lakini sasa yule bibi alikuwa ananitishia mimi kuniloga, anasema nisipokuja kuchukua nakufa. Sasa mimi nikaona nichague uhai na kifo, nikaona nichague uhai, ndo nikaja kuchukua. Mzee Kama, naomba unisamehe. Mimi nimekosa sana, naomba unisamehe. Ili jambo ni kubwa kwako na kwangu pia. Kwa hiyo ndo nikawa nimeongea na ndugu yangu nikasema naomba nikamwombe mzee Kama msamaha, mimi kitu nilichofanya sio kizuri.
Ivona. Ivona. Ivona.
Abe. Za huko utokapo.
Ah, salama.
Mbona umechelewa?
Nilipotoka kwa mganga nilipitia kwa Kiduku na huko ndiko kulichelewesha.
Kwa nini?
Huko kwa mganga nilipokwenda, yani yule kanichanganya kabisa kabisa.
Kivipi?
Yaani nimekwenda kule ananiambia kwamba nimekosea masharti.
Masharti gani tena?
Yaani kwamba kwa mujibu wake anadai kwamba ilibidi nioge nikiwa uchi wa mnyama. Maana nimerudi hapa nimevurugwa hivyo. Kwa madai yake kwamba hawezi kunitibia leo mpaka niende siku nyingine.
Mimi nilikwambia yule sio mganga. Bora ungenisikiza toka mapema, tungeenda kwa yule mzee Kama angekufanyia dua, mambo yote yangekuwa sawa.
Hilo ulilosema nadhani kama ningelifuata toka awali nadhani tatizo lingekuwa tayari lishaisha. Ila kwa hili ambalo limetokea ndio nimekumbuka kauli yako na ndio nilipojua kwamba muda mwingine sisi wanaume tunajifanya tu viburi kutokana na tunachokipanga basi kiwe hivyo hivyo, kumbe muda mwingine tunakuwa tunakosea. Nashukuru kwa ushauri wako, ila nikipata muda nitaenda kwa mzee Kama. Mimi nilisema kwamba sitokuja kuishi na mwanamke kutokana na vitimbi ambavyo nilikuwa navipata, ila kwa ujio wako wewe na mawazo yako wewe unayonipa, yani naamini kwamba Mwenyezi Mungu kasikia kilio changu, kaniletea mtu sahihi.
Chakula kiko tayari, nikuletee hapa au unaenda kula ndani?
Yani kwa jinsi nilivyochoka, yani niache kwanza nipumzike. Nitakapokuwa tayari nitakwambia uniletee chakula.
Haya, pumzika.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Mzee, kama mimi wewe umefiwa na mwanao, mimi nimetumwa kipande cha sanda na kuja kuchukua hapa nyumbani. Sijakufanyia kitendo cha kiungwana, naomba nisamehe mzee Kama, nipo chini ya miguu yako, naomba nisamehe sana mzee wangu.
Sawa sawa sawa.
Mzee Kama, naomba unisamehe sana, najua nimekosea.
Sawa sawa.
Yule bibi ni mchawi nyinyi.
Basi ndugu yangu. Aya, nyanyuka kidogo. Kidogo. Aya, nyanyuka. Nimeshakusamehe. Na pia nimeshakuchapa.
Naomba unisamehe sana.
Sawa.
Nimefanya makosa baba.
Ameko. Hii dunia ina mambo mengi sana. Kuna binadamu hawataki maisha ya watoto wenzao. Anaweza akamwona mtu kumchukia tu bila sababu, ndo akamtuma mahali kama hivyo. Anaweza akakuita tu, Kamiko, njoo baba, njoo, akakuchekea chekea nini, akakushika mkono, salamu mwanangu, salamu, nenda sehemu fulani kanunulie nyama. Wewe unakwenda, hela iko wapi? Si una hela mfukoni wewe, nenda tu. Na kweli ukiangalia una hela, basi kweli unakwenda kununua kwa hela yako, sababu ile akili yako ile kaichukua.
Kweli babu, kweli kabisa.
Unaona eh? Kwa hiyo watu kama hao wapo, na hela yako mwenyewe unakwenda kununua, na ukija unampa wala utodai. Mwisho anakupiga, haya baba. Sasa unapotoka basi, hivi nimefanya nini? Kuna kitu gani mimi? Ukiangalia lako mfukoni hamna, na kweli unakumbuka tu, unaona nilikwenda pale kwenye bucha kanunua nyama. Sasa ile nyama iko wapi na hela zangu ziko wapi? Ikishilevyo hutojijua. Watu wao wako katika hii dunia. Kwa hiyo kidogo, ndugu yangu, wala usiwe na tabu. Kwanza shukrani nyingi sana kwako, kwa sababu ulitambua kwamba mzee Kama kafiwa na mwanawe, alafu nimetumwa na mtu tena kwenda kuchukua kipande cha sanda. Kipande hiki cha nini? Na kipande hicho mimi nikakifanyia nini? Na yule bibi mkubwa ananituma mimi akafanyie nini? Lakini yeye mwenyewe ana faida nacho. Ndio nikamwambia haya, ingia. Lakini kuna vitu viwili.
Oh, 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 yeah. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini.